Na imani uko poa, na imani uko vyema, basi tuseme Mungu yu mwema. Hii ni Funguka na Mimi TV na nipo hapa kufunguka na wewe namna kuifanya siku yako ikawa siku yenye mafanikio. Yaani kila utakalolifanya utajikuta unafanikiwa. Ila mambo yote hapa pasipo kujua yanaanziaga asubuhi. Hivi unajua kuna vitu vya kuzingatia sana kila unapoamka asubuhi kabla hujaanza siku mpya. Lazima ufanye haya ili kufanya siku yako iwe ya baraka na uone mafanikio kwa kila jambo litendalo siku nzima na ukaifurahia. Najua utakuwa unajiuliza ni mambo gani hayo tena. Nikwambie tu, Funguka na Mimi tuko hapa kukueleza mambo matano ya kuzingatia kila unapoamka asubuhi ili kuifanya siku yako iwe ni siku yenye mafanikio. Ungana nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii. Tuanze na jambo la kwanza ambalo ni muhimu kuzingatia sana kila unapoamka asubuhi ili kuifanya siku yako iwe ni siku yenye mafanikio, siku yenye baraka. Hakikisha unaanza na maombi. Hii ni siri namba 1 ambayo wengi huwaga wanatumia waliofanikiwa. Hakikisha unaanza na maombi. Mtangulize Mungu kwanza siku na wewe. Mfanye Mungu kuwa wa kwanza, utaona mambo yako yanavyobadilika. Unapoamka asubuhi, empiga goti, anza kumshukuru yeye. Unajua ni wangapi wamelala lakini wameshindwa kuamka kuiona siku mpya? Ni kweli inahuzunisha. Wewe hapo umechaguliwa kuiona siku ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na ombi la pili, hakikisha unamwomba Mungu akutangulie kwa kila jambo ufanyalo, kila jambo lako kabidhisha mikononi mwa Mungu, yeye awe mlinzi wako. Iwe kazi, biashara, vyote kabidhisha kwake avisimamie. Utaona jinsi gani unapata mafanikio siku hiyo. Namba 2, fanya mazoezi. Ni muhimu kwa afya ya mwili na akili. Amini ninachokueleza. Kila unapoamka asubuhi, ruka ruka na kamba kama nusu saa au fanya kukimbia. Faida zake kufanya hivi asubuhi, kwanza kufanya mwili wako siku nzima usiwe na kiuchovu uchovu, maana mwili ukiwa tu na uchovu uchovu utakumbwa na kauvivu, yani utashindwa kuandaa hata kazi zako za maana za kukuingizia pesa, kwa sababu mwili tu haujisikii. Unakuta mtu anatamani alale tu siku nzima. Ni kwa sababu gani? Hajauchangamsha mwili pale anapoamka. Namba 3, andika mambo ya kufanya siku hiyo. Yaani andika karatiba fulani kenye kuorodhesha mambo yote ya muhimu utakayofanya siku hiyo. Kwa nini? Itakusaidia sana kufanya mambo kwa mipangilio na kwa haraka pasipo kujichanganya changanya kwa kutojua nini cha kufanya. Hii itakusaidia sana endapo ukizingatia. Namba 4, soma vitabu ama sikiliza video kama hizi zenye kukupa hamasa ya motivation. Hivi ndivyo wanavyofanya wenzetu. Ndio maana wao mambo yao yananyoka. Ukisikiliza video za hamasa kila asubuhi ama kusoma kurasa angalau 3 za kitabu chenye hamasa maisha, utajikuta unafanya mambo yako kwa kujitoa. Unakuwa na uzito wa kupambania maisha yako. Yaani utatamani ufanye jambo lako mpaka lifanikiwe. Usiwe mvivu kusoma hivi vitabu. Basi kama wewe sio msomaji, basi nikwambie tu una bahati sana, maana Funguka na Mimi TV tulilijua hilo. Ndio maana kila asubuhi hukosi video zenye hamasa maisha, namna ya kufanikisha biashara zako zikue na namna ya kuvutia mafanikio. Ukizitazama video hizo huwezi kusubiri mpaka miaka 5 eti ndio ufanikiwe. Yaani utafanikiwa ndani hata siku moja au siku mbili ama siku 3. La mwisho ni hili. Hakikisha unasalimia watu asubuhi, angalau hata watano tu. Hii itakusaidia sana. Amini kwamba kuna namna moyo wako utakuwa na amani na utapata tabasamu la siku nzima. Onyesha ukaribu na watu kwa kusalimia asubuhi, inaleta amani na inakuongezea kujiamini. Yaani utapata ule ujasiri wa kuzungumza na watu tofauti tofauti. Haitojalisha ni mkubwa kiasi gani kimaisha, hutohofia, utajiamini sana. Amini ninachokueleza. Hakikisha siku inaanza kwa uzuri, maana ni baraka. Kuna mambo ya kuepuka sana, yani hutaki kuthubutu kuyafanya endapo unaanza siku. Umetoka kuamka asubuhi, Maana mambo haya ukisubutu tu kuyafanya, wewe utajiona wa mikosi siku nzima na hautofanikiwa kwa lolote ufanyalo siku hiyo. Fuatilia somo hili linalofuata kwenye chaneli yetu ya YouTube, tafuta Funguka na Mimi TV, tumekuandalia pale. Ni muhimu sana kuyafahamu haya kuhusu namna ya kuishi, itakusaidia sana kuwa na mwelekeo mzuri wa maisha. Kila mmoja anahitaji kufanikiwa. Funguka na Mimi, tuko tayari kukusindikiza kwenye safari yako mafanikio. Hakika tutatimiza ndoto. Tukutane kwenye video inayofuata. Chao chao.